Ni kama sheria ya asili ambayo dhambi ina connection na ardhi. Popote ambako umefanya dhambi, ardhi ya mahali pale automatic inakukataa. That is the power of sin. Ni uharibifu. Ndio maana unaweza ukashangaa unaishi kwenye nchi ya watu wengine, wale watu wanabarikiwa, lakini wewe unalaaniwa. Au unaishi kwenye nchi ya watu wengine, wale wenyeji wao wanalaana, lakini wewe unabarikiwa. Wapo watu ambao kwenye nchi fulani ambako wamefanyia dhambi hawawezi kwenda. Kuna watu wanaishi kwa shida. Mimi nimeenda Marekani, Washington DC, Texas, Dallas, sijui wapi huko, Minnesota, Minneapolis. Nimekuta watu wanaishi kwa tabu kuliko hapa Bongo. Nimekuta watu wanaishi kwa tabu kwa sababu ya dhambi. Mimi nilienda Washington DC nikashtuka nilipoona watu wamepinda wanaomba. Yaani mimi nimetoka Bongo, jamaa anakuja kwenye gari yangu ananiomba. Ni Marekani, ana uraia wa Marekani, ana right ya kuishi Marekani. Amepiga marijuana, mabangi yake, madawa ya kulevya hovyo, hajaoga, anakuja kuomba kwenye gari yangu. Nikasema nitafutieni dola za kutoa hapa Marekani. Mungu kutoka Bongo Washington DC nakuja kuombwa na mtu aliyeko hapa Marekani. Nikasema Mungu, sikuwahi kufikiri kama hiki ambacho nilikiona nyumbani ningeweza nikakiona hapa. Wako wengi tu, wazungu, weupe, weusi, kibao, hawana makazi, wengine wanaishi kwenye gari, hawana nyumba. Na yani Marekani kukosa nyumba yani ni kitu cha kawaida mno. Hawana makazi, watu wengi hawana nyumba, hawana mahali pa kulala. Wakati wa baridi makanisa kama haya yanajaa watu, watu wanakuja kukaa huko ambao ni homeless, hawana mahali pa kukaa, hawana nyumbani. Taabu iko pale pale tu. Sasa wewe ukiwa unang'ang'ana hapa, bora ningezaliwa Marekani paka kuliko ningezaliwa hapa Dar es Salaam, ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Paka. Na sijui mnaisikiaga Marekani mnaionaje? Marekani sio mbinguni. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi.